This is very humbling for us. I'm really pleased that you invited us along to hear your experiences. It's fantastic to know that our city, the city of Liverpool, is doing so much to help the people over here in Tanzania, because you are a very warm nation, very, very friendly people. We've had a terrific welcome from the moment we arrived from Liverpool yesterday, and Leon's been here for a few days longer. We've been made to feel really welcome. Obviously, the surgeons, the Ministry of Health and everybody's doing an absolutely fantastic job. But as we've heard today, there's still a lot more work to do. And if us being here can generate a bit of publicity, and that's all down to you guys, then we are very, very grateful that we can help in some small way.
Kikubwa sana ambacho kimeweza kufanyika ni kule utoaji wa huduma kulimaliza tatizo, kwa sababu tunafahamu huu ugonjwa unafanya watu wanashindwa kufanya shughuli zao, wanakuwa hawawezi kufanya shughuli za kawaida kama mtu wa kawaida zile zinazowapasa. Kwa hiyo kulikuwa na kutoa huduma ya matibabu. Kwa hiyo katika huduma hii tuliendelea kupata ufadhili huo na tukaweza kufanyia watu 1000, tuliweza kufanyia operation, na wagonjwa wengi ni wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, na huduma hiyo pia ilikuwa inafanyika kwenye vituo vyetu vya afya pia. Kwa hiyo madaktari wa Muhimbili, wataalamu ambao ni wapasuaji, wameweza kushirikiana na wataalamu wengine hasa kwenye kutoa huduma, na hapo hapo wakiwa wanafundisha wataalamu wengine ambao wako kwenye vituo.
Huu ugonjwa unaenezwa na viluwiluwi ambavyo nimekuambia vinapatikana zaidi sehemu za pwani, ambazo ni sehemu ambazo tepetepe zenye majimaji na madimbi, mazalia ya mbu ni makubwa. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba maeneo yale watu kuumwa na mbu na kupata huu maradhi ni kubwa ukilinganisha na bara. Nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo ilivyoonekana watu wa pwani wanaugua sana ugonjwa, na ndio huko kunakolimwa nazi, ndio kwa watu wanakunywa maji ya madafu, watu wakachukulia hawa watu walioko eneo hili ndio wanasumbuliwa na ugonjwa. Lakini ugonjwa ni ugonjwa ambao unasababishwa na mbu aina ya Culex na Anopheles. Zamani tulikuwa tunaamini ni Culex, lakini sasa hivi wataalamu wamegundua kabisa kwamba hata huyu wa malaria anasababisha ugonjwa huu wa matende.
Kwa niaba ya tuliofanyiwa operation nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie waliotuhudumia. Naona kwa sababu sisi wengine tulikuwa hatuna uwezo wa kwenda operation. Kwa mfano mimi nilikuwa nao ugonjwa kwa zaidi ya miaka 20.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru na madokta, na washukuru na wafadhili vile vile wa Everton, Liverpool. Tunawashukuru kwa msaada wao mkubwa sana sana. Yaani kutokana na wao, Mwenyezi Mungu naomba awaweke maisha marefu.
Lakini kwa upande wa halmashauri pia tuliweza kutenga bajeti kidogo kwa ajili ya kusapoti hii program, na sasa hivi wameweza kuanza hizo operation na tunaweza tukafanyia watu kama 30 ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiona wananchi wetu wanakifurahia na ni huduma ambayo inamfikia mlengwa moja kwa moja na anapata relief na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme karibuni sana, najua ndugu zetu bado wataendelea kuwepo na tunawakaribisha na waendelee kutusapoti kupitia Wizara ya Afya ili tuendelee kutoa huduma hizi kwa wananchi wetu. Nawashukuru sana.
Wito wangu kwanza ni kwa wananchi kujitokeza na wasiogope. Serikali yetu ipo tayari kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kuwahudumia. Lakini vile vile tunawakaribisha wadau wa ndani pamoja na nje kuweza kuwasaidia, kwa sababu kwa kiasi kikubwa hawa wagonjwa wetu wengi ni wale ambao wanatoka kwenye jamii ambayo ni maskini, jamii ambayo kwa sababu ya maisha wale walioishi, kutokana na kwamba hawawezi kufanya kazi zao vizuri, wanakuwa wapo kwenye huo mzunguko wa umaskini. Kwa hiyo ni vizuri tukaweza kuwasaidia ili waweze kurudi na kuwa nguvu kazi katika jamii yetu.
Our biggest problem is the elephantiasis, which is a challenge, especially at this stage. I know there are trials to give doxycycline to those in stage 1 or 2 of elephantiasis to prevent it progressing to this stage and to increase campaign on taking drugs. But the surgeries have been successful. I can say of Over 50 local surgical team, that is, they are not formally trained as surgeons, but through the project, they can now do surgery. And in one facility now they are doing those surgeries on their own without our support, which is good to us, because completing the 3,500 patients cannot be made by the two of us. And we have shortage of trained surgeons in the country. So other people had to be trained. So through this program, we trained approximately 50 surgically active team that can also fasten the completion of the other patients who are remaining.